Ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu Muislam, leo nitakupa faida hii, inshallah ichukue kaifanyie kazi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujibu kupitia hii faida ambayo nitakayokupa. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, man qaraa suratul Kauthar alf marra wa salla alayya alf marra fi lailatul jum'a fa innahu yarani. Mtume anasema mtu yoyote atakayesoma inna a'tainaka al-kauthar mara 1000 na kisha ukaniswalia mimi Muhammad mara 1000 usiku wa kuamkia Ijumaa, yani Alhamisi kuamkia Ijumaa usiku, ukasoma inna a'tainaka al-kauthar mara 1000 na kisha ukamswalia Mtume Muhammad mara 1000, fa innahu yara nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika mtu atakayefanya hivyo atamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume akasema, faman raani fil manami faqad raani haqqan fa inna ash-shaytana la yatamathalu bi. Anasema na mtu yoyote atakayeniona mimi usingizini, basi mtu huyo atakuwa ameniona kweli, kwa sababu shetani hafanani na mimi. Soma inna a'tainaka mara 1000 na kisha mswalie Mtume Muhammad mara 1000 usiku wa kuamkia Ijumaa, utamuona Mtume katika usingizi, na huyo ndio mtume wa haki, ndio mtume wa kweli, Muhammad Rasulullah. Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Kwa tumsalieni kwa wingi sana, na Suratul Kauthar usiache kusoma vitu viwili, inna a'tainaka mara 1000, mswalie Mtume Muhammad mara 1000 usiku wa kuamkia Ijumaa, utamuona Mtume Muhammad katika usingizi wako. Faman raani fil manami faqad raani haqqan. Mtume anasema mtu yoyote atakayeniona usingizini, huyo ameniona kweli. Fa inna shaitani la yatamathalu bi, kwa sababu shetani hafanani na mimi. Tumuombe Allah tujalie kheri, tudumu na uradi huu, tudumu na adhkari hizi, tudumu na sura hizi na swala za Mtume Muhammad, ili tupate kumuona katika usingizi. Inshallah usiache kufuatilia darasa hizi mwanzo mwisho, kwa sababu zina faida kubwa sana, na Mwenyezi Mungu atakubariki. Inshallah tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.